Yeah, so tuko hapa na Trizah. Nataka at least ni demonstrate some of the warm-ups zenye mtu anaweza fanya kwa gym na pia at home. So tutafanya za legs, tutafanya shoulders. Vile mnaona tuko na resistance bands. So bands, most of the people hawajuangi stories za bands ama wanaonanga bands ni kama ni vitu za watu wanyonge for some reason, unaona?
Eh, wanyonge.
But wanasemanga ni za wanyonge, but bands zinasaidia sana. Ni kitu pia mimi nimekaa kulearn recently. So manze, make a point of kutafuta hizi bands, itakusaidia sana.
Yeah.
Yeah, so Trizah, maybe unaweza tuanze na gani sasa?
Sasa, kwanza trick moja na the bands, it's not that the heavier it is the better.
Yeah. Ah.
The lighter it is the better.
Yeah.
Unaona tu vitu twa kudharau dharau tu.
Yeah.
Utu ndio tu vitu twenye unafaa kutumia.
Yeah.
Hii inaweza tumika na beginners.
Yeah.
It's light enough that beginner atatumia.
Yeah.
And it can be challenging enough that hata pro ata struggle nayo.
Yeah. Yeah.
So usidharau band kwa size yake.
Yeah. Yeah.
The smaller it is, the better for you because itakusaidia kufanya vitu mob.
Yeah.
Now if we should start with shoulder, shoulder ndio inakuanga watu kabisa kabisa tunateseka nazo.
Yeah. Yeah. Kweli.
Now I would use the smallest band.
Yeah.
Ukiwa kama niko hivi na unajiona wewe ni mkubwa, unaona wewe ni mzito, sijui kwa nini unaona sisi wengine si wazito, unaona sisi wengine ni wanyonge.
Unaona we ni mzito. Unaona hao wengine ni wanyonge.
Ukijiona wewe ni mzito unaweza tumia the size next.
Yeah.
Yeah?
Yeah.
And then na kuna hizi types, kuna hizi power bands and then kuna the tube bands.
Yeah. Yeah.
Alafu kuna loop bands. Loop bands ni tule tudogo. So there are different types of bands.
Ah. Loop bands ni hizo zenye mademo wanapenda kunini za glutes hizi.
Zile wanasemanga glute bands, glute bands.
Hizi za ku nimezicheki.
Hizo sasa.
Yeah.
All of those bands can be used for shoulders, for legs, for everything.
Ah, nice.
So kwa sababu umeiona tu imevaliwa hapa sana, si kumaanisha hiyo ni ya hapa peke yake.
Yeah, haimaanishi ati hiyo ndo kazi yake peke yake.
Hapana, iko na kazi mingi sana, inaweza tumika kwa areas zingine.
Yeah.
But anyway, so nitaonyesha a few warm-ups using the lightest.
Yeah. Yeah.
Na niko kwa sababu ana follow along na yeye si Jeff atani observe kama nafanya the right one, so pia yeye anajaribu na mimi, yeah?
Lazima nitajaribu, nitanini. Yeah. Yeah. Yeah.
So we'll start by just raising the band to shoulder level.
Yeah. Yeah.
Ukifanya hii warm up ya kupull apart, hautaki kuenda extremely high na hautaki kuwa low, unataka kuwa shoulder height.
Juu. Yeah. Chini. Yeah. Yeah.
Yeah? Alafu ifanye ikuwe na resistance.
Yeah.
So usifanye too tight, but at the same time don't make it too hard.
Ah. Ah, yeah.
You want to something that una feel challenging. Hii ni bladder.
Yeah. Yeah.
Raha yake ni kuivuruta tu usikie ina stretch, si ndio?
Kweli, kweli, kweli. Yeah.
And then you want to engage your shoulders. By engaging your shoulders, nataka u retract your shoulders to the back.
Yeah.
Ukiretract unasikia shoulder blades zimekaribiana.
Yeah.
Aya, sasa pull apart.
Ah.
Unaona hata mzito si mzito sana.
Si mzito. Si mzito, si mzito. Uzito iko kwa kichwa.
Mzito kwa kichwa. And then back.
Eh? If you know what you are doing, actually tunasemanga kama we unajua what you are doing, hakunanga weight light kwa gym.
Yes. Hakuna weight light.
Hiyo weight light unaweza fanya workout ikushinde kabisa.
A lot. Unaweza kupatia 1 kilo usweat mpaka yako yote.
Yeah.
Na hiyo 1 kilo unaidharauingi.
Ni noma.
Anyway, so don't lose the engagement of your shoulder.
So the idea ni ku
You have to retract your shoulder blades.
yeah, then from there
Hakikisha unasikia ni kama shoulder blades zinakaribia kuguzana.
yeah.
So si ati una hyperextend. So usi lean nyuma.
Ah.
Brace core.
Yeah, or you tighten your core.
Hakikisha, yeah, brace it.
Yeah. Yeah.
So nikisema ku brace, the simplest way of explaining bracing ni nakumbuka nicheza na mabro zangu na acting kama nawapiga, nilikuwa nawapiga juu walikuwa wananichallenge, nawapiga tumbo juu nakwambia huwezi mpiga za kutosha, ati kuja nimekaushia, nimekaushia.
Yeah. Ah. Yeah. Yeah. Oh, anasema anakausha tumbo, nimekukaushia. Eh.
So if you assume the same position, if you assume the same thing, utaendelea kuongea hata nikikupunch.
Yeah. Yeah. Ah.
How you're not running out of breath, si ndio?
Yeah.
So that is what a simplest way of to brace.
Ah, that is bracing. Ah, makes sense.
So when I say brace, that is exactly what I mean.
Yeah. Yeah.
So you brace your core. Ukibrace core yako properly, huwezi lock magoti.
Yeah.
It doesn't matter what you're doing. Hata bicep curls.
Ah. Yeah.
Because otherwise una hyperextend magoti na what is the point of that?
Yeah. Yeah.
So you leave your knees soft. By leaving knees soft, inamaanisha usi lock out magoti hivyo.
Yeah. Ah.
Leave it soft.
Yeah.
Assume tu uko ready kutembea, iko tu kawaida.
Yaani uko kawaida tu. Yeah. Yeah.
Yeah, so your knees are soft and of course you have braced your core. That means your body is streamlined the way it's supposed to be.
Yeah. Yeah. Yeah.
And then you raise your arms just shoulder level.
Yeah. Yeah.
Yeah, and then you want to retract your blades.
Yeah.
Yeah, and then go.
Ah.
Hiyo engagement ya shoulder isiishe.
Yeah.
Unaiweka, the retraction remains.
Ah.
Your work is now to just pull apart.
Yeah.
Yeah? Sioni vile utafanya 20 ya hizi vitu before uanze kutetemeka.
Ni ngumu. Hata naifeel.
Eh?
Naifeel, unaona already ushaanza kustruggle na sahi na tunatumia kale kaband ka wanyonge.
Ushaanza kale ka light, kale ka wanyonge. So that is one of the simplest things you can do to get your shoulders warm. Na ukimaliza hapo set mbili tatu utasikia yenyewe shoulders zimefunguka.
Unasikia nini iko ziko sawa.
Ukitumia hii the same size ya wanyonge, na hiyo siku unafanya delts. Unakanyaga on one side, na kama ni size kama yako unakanyaga the same. So mimi kwa sababu hii ni hard kuliko hii, mimi nitakanyaga na opposite leg. So you can do same side, same leg because that band is heavier. You also
Oh, so nikanyage tu vile nilikuwa nimekanyaga.
actually kanyaga hapa ndani.
Oh, hapo hivyo.
Because your band ni hard, ni heavier kuliko hii.
Yeah.
Alafu utashika hivi.
Ah, naelewa.
So utashika ndani.
Oh.
On the other hand, ukitumia band nyepesi hivi, you want to do the opposite side, so opposite leg to arm, so that the resistance is just right.
Yeah, I understand, yeah.
And then so from there unataka ku have a slight fold of the elbow. You want your elbows to be soft, so usizi lock out, you want them to be soft. Again, soft knees, breast core. Then you raise.
Hii hata unaweza itumia kufanya workout full, yani workout yenyewe kabisa, hata hiyo workout yenyewe.
Hii ni workout, hii ni workout tosha. Karibu useme hizo ma 5 kilos zikae huko, wacha nifanye na band.
Manze, Actually bands nimeona hata actually pros wengi sana wakizitumia, provided you know what you are doing.
Unaona? Zinatumika sana. Exactly.
Yeah, unaweza pata maximum nini from them.
Yeah, unaweza imitate every movement ya weight na band. Hii unaweza fanya nayo front raise, unaweza fanya nayo side raise, unaweza fanya nayo kick back.
Kweli. Kweli.
So many other things that you can do with them. Ziko versatile. So you can use them on many things. Na kama unajisikia shoulder yako iko poa, the shoulder is supposed to rotate up to 360. It's the most mobile joint in the human body.
Ah, nice. Ni ball and socket, yeah?
Very, very mobile. So ukisikia shoulder yako inaweza move 360, pia unaweza ongeza shoulder dislocates.
Yeah. Sasa hapo sasa ndo iwezi hata hapo sasa hapo sasa ndo hata sijui watu watasema hata mimi nikaa ni mgonjwa.
Hapo ndio body inafika. Hapo ndio tuseme kwanza. Haya. Wewe ni mgonjwa kweli?
Wanasema huyu msee hata hii nini hii session anafaa baki huko hata.
Hata baki huko asiende.
Manze mimi niko tight manze.
Sasa uko client wangu number one from this show.
Ni noma. Na the funny thing ni manze yani ni noma.
Sasa amefika tu hapo.
Nimefika hapo hivi nikasikia nikaa nimestretch.
Ni kama stretch yako yote.
Ile imagine siwezi hata pita hapo hivyo.
And that is not nice. That is not nice. Your shoulder is supposed to move all the way and back. Bila kufi.
Na mtu akitrain like it's normal, ita move tu hivyo.
Yes.
If you work on it.
Yes. If you work on it, you attain it.
Yeah.
Mtoi akiwa mdogo, kama ushai observe mtoi ako 2 years, 3 years, hawa watoi hukaa tu.
Kweli.
Amekaa tu.
Actually wanakuanga flexible mbaya.
Akidogo amekaa hapo, amepiga magoti, ameanza kutambaa, anafanya nini?
Yeah.
Ako tu free. Imagine that is how you should be. That is why I said movement is freedom. That is why you should move. Kwa sababu unafaa, unaona hiyo kitu ulikuwa unakaa vile ulikuwa unakaa ukiwa 2 years, 3 years, unafaa kukaa hivyo.
Hivyo ndo inafaa kuwa. Kwa nini au kwa nini imechange? Yeah.
Ni nini imechange?
So ni hiyo stiffness like alafu hatu practice tume yeah.
Hiyo stiffness, na to practice. Unafika nyumbani, nimechoka, unarusha viatu huko, unaenda kwa shower, unaoga, unakuja kwa kiti unakaa poof.
Nimechoka manze. Kweli.
Whereas it would make a difference if you actually just stretched, shower and rest.
Yeah.
Ni vitu tu kidogo kidogo.
Hizo vitu kidogo. Yeah.
It does not take massive changes. It takes small habits to change. Yeah? Now anyway, so tumefanya warm up ya shoulder.
Tumefanya shoulder hapo. Yeah.
Kama ni back, unaweza kanyaga band the same. Unafanya row zako.
Hiyo acha nifanye na hii.
Unaweza fanya na hiyo. Hiyo sasa itakuwa light kabisa.
Hii ni light, iko sawa. Ni ya demonstration tu.
Ya demonstration.
Sitaki kitu inanishinda wasa washangae huyu msee anaongea mambo ya fitness. Rada yake ni gani bala hizi vitu zinamkalia hivyo.
Right, so una take the right form ya kufanya rows, unafanya your rows, unaona bado unaendelea na kuwarm up, unaona.
Yeah.
Now when you're doing row, because umehinge hip, lazima ukuwa ume prepare your hip from moving that way. So one of the easiest things, one of the easiest ways of warming up your posterior, your backside, ni kufanya hip hinges. So which is very just simple. Una assume good morning.
Yeah. Ah.
Yeah?
Yeah.
And back.
Yeah.
So all the way, so from your back All the way utakuwa uko sawa.
So hiyo inaanzia kwa lower back, glutes, hamstrings, the calves, yeah.
Hiyo inaanzia kwa lower back, ikienda kwa glutes, ikienda kwa hamstring, ikienda kwa calves, all the way down. And then because if you're doing back na una warm up your posterior, ukifanya good morning, this is only starting from the waist downwards. But sasa kuna waist upwards. Then you can adopt rotational movements. The reason why ninge encourage watu wafanye rotational is because ukizoea kumove in one plane, uko na four planes of movement. Ukizoea kumove in one plane, ile siku utaturn hivi kidogo una una twist, inakuwa injury.
Hiyo automatic, hiyo sasa inakuwa ni kama injury.
Si injury per se, na sitawaambia ukweli, but
Ni kama strain, eh?
Eh, ni strain, lakini sasa unajua tunasemanga ni injury. Niko na ka injury hapa hivi.
Niko na ka injury manzi hapa hivi kananisumbua mbaya sana.
Niko na ka injury. Nasema niko na ka injury hapa.
Hizo ni terms za gym. Hii hata siwezi count how many times nimezitumia bala. Eh? Na ni lack of information manzi.
Niko na ka injury hapa hivi. Ni lack of information. So ni vizuri uki warm up, unajaribu ku warm up na planes zote so that should anything happen and you have to change direction suddenly, then your body will not be surprised.
Iko sawa, exactly.
Iko sawa. Usipate hizo muscle strains na vitu zenye
Unaweza avoid at least.
unaweza avoid, eh? But assuming hauna bands na unataka kufanya shoulders, because sasa tumekwambia bands na huko umezinunua na lazima ubudgetie.
Labda hujazinunua, haukuwa na hiyo budget.
So lazima uzipangie ndio ununue. Before ununue bands zako, unataka ku warm up shoulder. One of the easiest things you can do ni kufanya warm up na mikono zako tu. Yeah? So I would advise you, again, the form remains soft knees, braced core. Unajua uko ready na uko engaged. And then open your fingers, spread them. Aya, take them up, bring your thumbs to meeting. Thumbs to meeting and back. Yeah? Una feel what is happening to your scapula, your shoulder blade is rotating all the way. Hizo unaona ukifanya ngapi? Kama 50?
Hizi unaweza fanya kadhaa.
Kama ngapi? Kama 50?
Siwezi sema ni Siwezi sema ni ngapi cause unajua kaban kakishaanza kuingia hapo sasa.
Before ianze kuingia vizuri. Count inaishianga hapo.
Actually unajua hizi nini hata za hizi isolation movements nikionanga before unajua ile story ya ego lifting and everything, unang'ang'ana na weight, umeng'ang'ana uinue, but after nimeanza pia kudo research na nimeinteract na wase kadhaa, then nimekam kujua hata hizo lightweight yani ni effective kabisa.
Ni effective.
By the time umalize hiyo movement, yani ufanye the proper way, unapata manzi hata una feel hiyo effect kwa shoulder sana vile inafaa.
Mimi nasemanga body yangu haijui weight. My body doesn't know weight.
Actually the muscle haijui unatumia nini. Haijui kama unatumia plastic, unatumia metal, unatumia mawe.
My body doesn't know weight. It doesn't. It doesn't. Ni ile information na feed body yangu na
Ile tension yenye unaipatia ina respond to that.
So mimi ukinipatia 1 kilo bado nitasweat. Ukinipatia 20 kilos bado nitasweat. Ukinipatia 100 kilos bado nitasweat. So it depends ni nini unafanya nayo.
So actually inamaanisha the most important thing ni kujua what you are doing.
What you're doing. Or what you need to do.
Yeah, or what you need to do.
Exactly. Because ukiwa na hiyo information uko liberated.
Unaweza train anywhere.
Unaweza train anywhere.
Unaweza train kwa hao, unaweza train yani anywhere.
Anywhere na utakuwa tu sawa na utakuwa uko tu sawa. Wanaweza tell kuna uwanja hapa pia, wanaweza kuja wacheze mpira.
By the way ni AV Fitness manze.
Hii ni bado tuko hivi, hatujahama.
Bado tuko AV manze, hatujahama.
Hatujahama. Nawaambia this is the Init Gym.
So Trizah, hebu kwanza nionyeshe, nataka ile sana movement ya nini ya kufungua hips. Ile msichana do squats.
Ya kufungua hips.
Na hebu before utuambie hizi stuff umevaa, jua sasa utaniuliza. Hizi stuff zenye umevaa kwa nini?
Hizi
Kwa vidole manze ni nini?
Hizi zinaitwa toe spacers. Si nilikwambia initially mimi nakuanga mtu curious sana na napenda kutry, napenda kujua kwa nini. So in my reading on movement and all that, nilikuja nika associate mwili ya mwanadamu na mti. So if you plant a tree, if we were to look at a tree, ama hata zile ukienda arboretum utaona miti zimegrow, haupatangi mti yenye roots zinaenda hivi
Zimegrow ati straight hivi.
Straight, ati umepanda mti hivi, roots zake zinaenda Na mti ina grow hivi.
Zinaenda chini hivyo.
Ai, ukiona kama unajua hiyo mti niambie, niende niichunguze niijue.
Ni ngumu.
Because miti huwa na mizizi na
Ina spread hivi.
Mizizi ina spread. So if you should take yourself kama mti, kumaanisha mizizi yako ni miguu. It should spread.
It should spread. Alafu nikakumbuka nikigrow up sikuwa privileged. Many of the times nilikuwa natembea bila viatu. Na hizo ndio zile times miguu zangu zilikuwa strong sana. Hizo ndio zile times singepata hizi injuries nilikuja kupata baadaye. Because foot inajua kukanyaga mahali penye inafaa kukanyaga. But also the proprioception, communication of your nervous system to your body.
Actually kuna kitu kama hiyo nilikuwa nimeona, walikuwa wanasema from time to time ati ni healthy unatembea barefoot.
It's very Barefoot. It's called grounding. So I ground. The only way nitapata time ya kuground saa zile niko kwa gym. Kwa sababu nikiwa kwa ofisi, because I mentioned that nikiwa kwa ofisi itakaa weird.
Eh, manze hata watu wanaweza shtuka.
Umevaa official alafu unatembea barefoot, so watashindwa hii hii ni ritual gani?
Watashangaa hii kwani ni ritual gani hii yenye unapiga?
Umeingia cult gani unatembea bila?
Ama hii ndo unatupigianga hapa, ndio labda unapiga ma promotion hapa.
Ndio maana smiling throughout
Ama wewe ndo mahali unapiganga job hapa hivi safi hivyo.
vitu kaa hizo. So I ground all the time. So long as siko kwa ofisi utanipata nikiground. Nilikuwa naogopanga kuanza because unajua unaogopa tu katika miguu huku chini.
Yeah, very true.
But I've been doing this for 3 years.
Yeah, na mguu zako ziko sawa.
Unaona nikaa nimekatika?
Ah, mguu iko sawa.
Miguu zangu ziko fiti. But kitu moja nimenotice na hii, please don't start unless you're ready to keep going. Yeah? Because with time what has happened, my toes zimespread. Viatu zilikuwa zimefanya vidole zangu zimekuwa narrow hivi. Nilikuwa nimepata corns. Alafu you develop conditions, obviously. But sikuwa najua. So venye nilianza kutembea barefoot, alafu nika invest, nikanunua toe spacers, nikaanza kuwa curious na kujaribu kufanya more ankle mobility. Squats zangu zikakuwa much better. Kuna depth ningefika a particular depth bila weight. Na singeweza kufanya na weight unless ni weight ninashikilia hapa mbele, goblet style. So with goblet sumo ningeenda deep. But ungenipatia weight ni hold overhead, ama ningefika but with a strain.
Hauwezi hit the same depth. Ah, una struggle.
Alafu kama ilikuwa nifanya 10 reps, nitafanya 4 5 reps ni stop kwanza ndio niendelee, because the message to my mind is hiyo movement haiko safe na feel nikiwa unstable. So ukifeel ukiwa unstable, shida inaanzia wapi? Huku chini. So hizi zinaitwa toe spacers. Kazi yake ni kusaidia vidole kukua spaced out so that mguu iweze kuspread so that vile inafaa.
Venye inafaa.
Yeah? Watu wengi tunasemanga tuko flat footed, you're not flat footed. Ni kwa sababu ya design ya viatu zenye unavaa.
Kweli.
So ni vizuri kuwa careful na hizo vitu zenye una choose kuzifanya saa hizi, because the effect it has on you later, it's worse, ziko worse, ziko worse. Na mimi kujua hizi vitu ilinisaidia because siku hizi hata watoi wangu, they love football. Na walikuwa nakana boots sana. Ukiangalia boy wangu mkubwa, miguu zake zilikuwa zimeanza kunarrow out, zina kidole ndogo ilikuwa imejikunja ndani hivi. But sasa nikaanza ku encourage a bit more walking without shoes, wide based Crocs, open shoes, nini. So mahali kwa environment yenye iko safe wanatembeaga barefoot. So there's no shame in my house walking bila viatu. There's no shame to me kutembea bila viatu.
Si ni juu like unajua benefits, unajua sasa kitu yenye unajua, mtu mwenye ajui ndo atakuwa surprised ati ni nini.
Ndio atauliza,
Lakini of course ukiwa na hiyo knowledge na unajua benefits zake. Sasa Trizah, nionyeshe like nikitaka kufungua sasa hips venye tuseme sasa nataka kuanza kusquat, ni movement gani zenye naweza fanya zenye zitanisaidia, zitakuwa easy on my knees, zitafanya hips zangu zikuwe fiti, then mtu anaweza achieve hiyo depth, because of course tunajua ukipiga depth fiti unapata maximum benefits.
Hips. Zikuwe fiti.
Juu unaonanga most people wakisquat unapata either msee anafanya kitu fani hivi ama msee ako hapa, yani unapata hata hiyo tu movement hata bila weight unaona msee ana struggle.
Ana struggle. So the first place ya kustart, assuming you're not a pro, assuming you've never done anything yenye ni hip movement, naweza advise tuanze on a hinge pattern. A hinge pattern ni where you're pushing your hips out and back. So start on that. This gives you strength of the glute. Unajua glute is the biggest muscle, so it offers good support.
Manze,
So you start on a hinge. Ukisikia hii umefanya kama 10 15 na iko sawa, go to a single leg hip hinge. Single leg hip hinge ni hiyo. So inakupatia individual leg strength, but also it's very glute focused. Very glute focused, which is also a hip. So you can do those several 10, 15, depending on how you're feeling. Kama bado you're doing a hip mobility ama a squat, now you're thinking lats because unaenda kwa bar, and you're thinking back because maybe you have something else, you can make that movement And add something else into it. So this makes a whole difference because hiyo ni extension, hiyo ni flexion. Unaona?
Yeah.
So you're doing the glutes, you're also now doing a hip mobility with this. The other thing which is really simple, maybe next to a wall. Kama huwezi fanya hiyo kama umesimama mwenyewe, support yourself and do the same movements, which is easier. And then you can do things like leg swings. Unaona hii ina open hip to the outer part and then to the inner side. It also helps with the strength of the adductor. You can do several of those. But the one that people go to the most, obviously, is the squat because una imitate the squat position. If you're not able to do the depth, I would highly encourage you to start with box or a bench. Just put a bench here and sit. Just before uifikie, hold it. Hold that squat, hold that and breathe for as long as you can and then come back up. By the time you're doing that, utafeel quad iko warm enough. Utasikia a lot of burn. Ama you do a wall sit. You feel a lot of burn on there, which is the main reason why una warm up in the first instance. And then you can build on depth. Pole pole, hautahitaji the bench.
Kweli.
Pole pole utaenda uende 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 ukiwa chini.
Mpaka ufike chini.
Mpaka ufike chini. So assuming umefika chini, uko hapa, what to do from here? So the easiest one is you can hold this for as long as you want, but highly recommended 5 minutes. You just sit, unaweza kaa tu. So the outer part of your arms, which is your tricep, will be on the inner part of your knees. And the idea here is for you to push out. To push out the knees. So the more you push them out, the more your back comes upright. The more your glutes get the movement. But also, the more the tibialis you're warming up. And then you can move from side to side.
From side to side.
Because maybe kukaa in one position for 5 minutes is hard. Just move from side to side. Na ukiona hiyo time bado haisongi na unajisikia kufanya vitu zingine, you can adopt. Now you lift your hands and adopt the twist. Unajua ukifanya hizi several of them, 5 minutes itakuwa imeisha.
Hapo manzi hata ni kaa usha warm hata actually full body.
Usha warm up. Umewarm up full body. Yeah? Na kuna watu wenye they prefer movement for warm up rather than static. Kwa sasa kama hiyo kuhold, hiyo ni static. Kuna watu wenye wanapenda dynamic.
Yeah, dynamic stretches.
Dynamic movements, dynamic stretches for warm up. In which case then you can just do a deep squat. Lift your hands, stand. Back, sit, up and stand. Back hiyo kuna hinge, kuna squat, kuna kulift, na kusimama. So different of those.
So hiyo inategemea na preference ya mtu, but zote mbili zita work.
Zote mbili zinafanya the same work. The same work.
Na ukizoea hiyo tuseme kuwarm up hivyo ama kupiga vile watu wanasema hiyo deep squat, ukizoea kuwarm up vizuri bado itakuwa na effect kwa knees ama inafikanga mahali like nini zako zinazoea?
Haina effect. The only effect it has is that you become stronger. Isn't that what we all have?
So vile watu wanasema ati ukizoea kupiga deep squats ati magoti zako zitakuwa na issue. Ni mtu like hujakuwa ukiwork on those muscles venye tulikuwa tunasema like before you get pain kwa magoti inaweza kuwa there are so many muscles, of course there are so many muscles involved. Either hiyo tibialis yako like haiko poa, labda shida inatoka hapo, labda shida inatoka kwa hamstring, kwa glutes, like shida labda hata iko kwa magoti.
Shida hata iko kwa magoti. Most of the times unajua magoti ina reveal tu zile vitu zenye ni kama kichwa ikikuuma.
Yeah, very true.
Kichwa ikikuuma, si kichwa.
Si kichwa.
Kuna vitu tu.
Unaweza kuwa uko na ugonjwa mahali ndo inafanya hiyo. Kuna problem.
So magoti Oftentimes inakuanga ndio kichwa ya mwili.
Ah, nimeget.
Hii happen kuna unless umekuwa na ile direct impact.
Umegongwa,
Oftentimes it's as a reason. Sasa for example uko na hiyo runner's knee, jumper's knee, why do you have it?
Yeah, of course.
It's an overuse. It's an overuse injury. So ungejua not to overuse it. So ungekuwa sawa.
Haungepata hiyo injury.
So ni magoti kweli ama ni
Ni ile kitu umefanya ndo ime results to that nini, to hiyo pain.
ndio ime Exactly. The reason why kazi yako tu kwa gym ni single plane movement, wewe uende tu usquat, usimame, usquat, usimame, Hautaki kufanya lateral lunges, hautaki kuexplore other movements.
The same, hivyo hivyo. Hutaki kufanya any other movement.
Yeah, so ile siku utajaribu kutwist Alafu snap, is it really the movement that has snapped you or is it that?
Kidogo hivi.
Very true.
Unaona?
Yeah.
Ni vizuri ku explore things that your body can do. And obviously exercise caution when you're doing these things. Mimi husema I'm an expert in this area. Hiyo naweza jipiga kifua na niseme it's something I have come to love, adopt to, be very engaged in. So oftentimes I know and I know what I know and I know it's true. But I'm an expert not in your body. Man, you carry your body throughout.
Very true. Ah, very true.
If there is anyone who understands your body better than anyone else, it's you.
And our bodies are different.
And our bodies are different.
Manze. Kweli.
So mimi nitakwambia, I can see you can sit in a deep squat. Na wewe unaona huwezi sit. Just tell me I can't sit. Then conversation ianzie.
Tuanzie sasa hapo.
Why can't we sit?
Why can't you sit?
What are you feeling? So unaona tunaenda kwa root cause.
Kweli.
Tukisolve root cause,
Utaona manze hii problem ingine yote imeisha. Manze Trizah, hiyo imekuwa enlightening sana. I hope wasee wamelearn vitu moja mbili tatu.
I hope so, I hope so.
But najua ni kitu poa sana. Hii ni topic pia yenye vile nimekuambia most people hawaiongeleangi na I think ni juu hawaelewi the importance. Yani wanaibrush off tu, ni kama tu ni kitu venye tu nimekuambia, hata mimi nilikuanga hapo manze, hizo magym bro manze, pale pale kwa ma stretches pale 1 2 3 nini nini, napiga kwanza hii hapa, nashika magoti, sasa hiyo hata nimetrain shoulder, nishashika hapa hivi.
Wanaibrush off. Gym bro. Una train shoulder, una stretch miguu.
Nimezidi. Na stretch miguu manze.
Mungu anawaona.
Yeah. Unaona? So na saa hiyo ni ile nimeona ni kama wasee wako rada yangu.
Anaona.
Ningekuwa wazee hata bila ona hata nishaenda manze.
Wakuwa ushaenda. So ningependa ku demo a few movements, especially for back, because leo tumeongelea sana about back.
Story ya back.
Nitachukua mat.
Yeah, it's okay. Wacha nikuchukulie mat.
Thanks. Asante sana.
Yeah. Hiyo kwanza, hiyo story ya back pain, hiyo ni kitu yenye naweza taka hiyo najua itasaidia wasee wengi sana.
Watu wajue hizi story. So ukiwa na shida ya back, ni vizuri ujue kwa nini uko nayo. So maybe look at the root cause, but kama ni kitu ushajua root cause, ni vitu tunaweza solve. One of the easiest movements ya kwanza, and this I encourage for both men and women, ni pelvic tilts. Yeah? So this pelvis area inakuanga na mambo. For men, you carry the loads on your shoulders. Ukiwa uko stressed, ukiguzwa huku hivi na mtu unasikia unabeba load zako huku. For women, we carry our loads in this area. And that's why hii ni area inakwanga painful. So kudeal nayo, you have to be open minded. Open minded. Actually sijai kutana mimi mwenyewe included. Sijai patana na mtu mwenye anakuwa open with themselves and is willing to face themselves, mwenye ana work on hip mobility anakosa ku break down. It leads to tears. So just
Inaingianga, inakwanga ni emotional.
Ni emotional. No, not emotional because ni painful, but it's emotional because it takes you to a place where you have to surrender to yourself.
Ah, lazima ukuwe vulnerable.
Lazima ukuwe vulnerable. Na hatupendi kuwa vulnerable. Tunapenda tu kufight. Sijui kwa nini.
Kweli, ni hivyo actually, inakwanga hivyo.
Kufight.
Before mtu akuwe vulnerable, mtu unajua ile mimi ni strong manze.
Exactly. So if you want to move and move well, you have to accept vulnerability to yourself. Anyway, the place to start is here. You want to lie down with your back flat on the floor. I would encourage you ukunje miguu. And then you bring your attention to this hip area. Kwa hii bone inakuanga hapa. And then you want to think about it kama bucket ya maji. So kama this is my bucket, nikitaka kumwaga maji nyuma yangu, I will turn it in like that. Na nikitaka kumwaga maji huku mbele, I will turn it out like that. So those are called pelvic tilts. You tilt it hivyo na hivyo. Yeah?
Yeah.
So then if you do several of these, hizi si vitu za madem peke yake. Machali pia wafanye.
Hata machali wanaweza fanya.
It's very, very important because you all need these muscles strong.
Ni kweli manze.
Hizi ni vitu zenye hamsemangi, lakini hata maboys kuna hizi muscles zenye hamtakagi kutaja mbele ya watu na sitaki kutaja kwa kamera. Hizi muscles ni important.
Kweli.
Ni vizuri zikiwa strong. So one way
Inaweza kuwa a form like kama ile inaitangwa ni Kegel exercise.
Yes. Actually, Kegel exercises, they are not just for women.
Yeah, very true.
They are very advisable for men as well.
Very true, very true. Yeah.
As it makes sense kwa men, Lakini they are very useful.
Ni wenye hawajui zina make a lot of sense. Hiyo ni department pia nimefanya fanya research.
Umefanya research?
Na najua hizo zinaguza hizo.
Iko fiti. Tested and proved.
Yeah, manze, mi najua zina work.
Take hapo approved.
Zinaguza hizo, hata najua mpaka hizo muscles zinaitwa PC muscles.
Yes.
Yeah, zikikuwa strong enough mambo yako inakuwa poa.
Inakuwa fiti, mambo inakuwa tu nywe, hakuna complaints.
Inakuwa best. Inakuwa best kabisa. Hakuna mangori.
Wasee, mmesikia hii story.
Yeah.
So msisemange hizi vitu za madem peke yake. So you want to do the pelvic tilts, yeah? You can also include your Kegel exercises. They are very, very important. These muscles, they are useful for all the areas. Your pelvic area has a lot of muscles. Na hizo muscles zote zinatumikanga in your posture, in your well-being, yeah? So that is where to start. The next one is the Kegel exercises, where depending on where you're coming from, you'll be told you squeeze your, if you're a woman, squeeze in your vaginal muscles and just squeeze them, hold and release, hold and release. For men, it will be the penile muscles. You just squeeze them in and release, squeeze them and release. Hiyo ni activity number 2. Hizo ni mbili, wasisema wajasikia hizo.
Kweli.
Juu ziko scientifically named. Hatutaki kusema majina zingine.
Manze. Kweli.
Those are two exercises. But then to grow from there, what you want to do, you can do a hip bridge.
Yeah, hizi ni hizo glute bridge.
Yes.
Zinaitangwa glute hip bridge.
Yes, glute, hip bridge, glute bridge. Hizi zinakuanga poa sana for the back, for the glutes, for the hamstring. And you would wonder why, but glutes zikiwa flexible na zikuwe mobile na zikuwe strong, zinakupatianga you get a very good posture.
Kweli, kweli.
Hauna lordosis, so mgongo haikai hivi, na pia haukai ni kama uko flat. Inakupatia very nice posture and grace. So it's important to work on those muscles. So this is the second thing you can do if you're trying to work on your back injury from home. The reps of this, you can count 12 or 15 depending on what you feel like. Yeah. Now if you feel a little bit more advanced, then you can do single leg bridges. Yeah. You can do single leg bridges.
Ukishaanza kuzoea after umefanya hizo nini after a while.
Ukishaanza kuzoea. Exactly. Yeah. And then ukitoka hapo sasa, now you can advance. You bring your legs up, unahakikisha tu ziko straight, and you just hold. You just lie there and hold. Kazi yako ni kuhakikisha tu hizo miguu ziko straight na uendelee na kubreathe.
Ziko straight.
You want to just keep breathing easy.
Control your breathing.
Hii ni kama plank. Utajua how long 1 minute is ukikaa hapo kushikilia tu Hii position tu.
Hiyo position tu hiyo. Hii ni kitu sijaijaribu. Actually mimi mwenyewe nitajaribu kuijaribu.
You should.
Yeah.
You should. Anyone making fun of 1 minute should try this.
Anafaa jaribu hiyo.
Anafaa jaribu hii. And then now from there, ukishakuwa strong enough, you can spread your arms now and just start dropping your leg to the side. Now this brings in the core. The core is a part of the back. Hii ikiwa si strong, hii si strong, hakuna kitu unaweza fanya.
Kweli.
So you can advance that movement to that. Kama hauwezi fanya hii because maybe hauwezi weka miguu straight for one reason or the other, or maybe the weight is too much, you're allowed to do that. And just drop side
Yeah, side to side.
to side.
Yeah. Of course, all along breathing yako una control breathing.
Lazima, lazima you have to control, you have to incorporate your breathing technique. So if you are here and you're not able to put your legs up and you want to do this movement, I would inhale, exhale. Inhale, exhale. It helps you to engage your core muscles as well, yeah? And then from here, remember, back iko supported na tumbo, tumbo iko supported na back, so it's important you pay attention to this area. I would place, this is also another one you should try. Place your arms on your quad. And then you create a push-pull force where you're pushing your legs in, you're pulling your legs in, lakini you're using your arms to push the legs away. So umeshikilia, remember your back is flat on the floor. Uweke mikono hapo. So you create a force where your legs are pushing in and your arms are pushing those legs away. There's a lot of tension on your tummy. I keep breathing. It engages the core muscles. But then away from that, the other thing you can do, you can lie down, spread your arms, and then you give me the spinal twist.
Mguu yako si lazima ifike penye yangu imefika.
Hata iwezi, hata iwe hata nini. Kama yangu hata iwezi hata fika, hata iwezi nini 90.
Haiwezi, inaweza fika hapa ni sawa tu. Yeah, wherever you whatever whatever version of this you can do, yes, you grow.
Of course, mtu ana niyo mtu ana progress tu pole pole.
And also si lazima mguu ikuwe straight. Unaweza kunja. You can fold and twist and back. Fold and twist and back. Again, remember to breathe in and breathe out. Don't do it without breathing. Another one that I would recommend is you can lay on the side and straighten both the arms to the front. I would fold the top leg to rest it on the floor so that you're feeling comfortable. You're not tumbling over. And then the top hand, I would open it up. These are called book openers.
Ah, book openers.
The idea, yes. The idea is to spread both the shoulders on the floor. So watu wengine utapata mkono imekatalia hapo because of
Ah, inakatalia hapo. Tightness ya nini?
Ya lats, nini, hawezi, and that's okay because it's a good place to start. Hata afadhali mkono ifike hapo ikatalia hapo because then the more you keep doing this, the
Hata uta track progress venye mkono inaenda ikisonga.
Yes. So those are some of the things you can do while lying down supine. But on prone, assuming so umelala ukiface chini, you can do similar things. For the back, the lower one, you can lie on your arms facing down. Assuming you're starting with the right, you fold your mguu and then you lift the leg up and down. You squeeze. This is like a hyperextension. Yeah. So you lift your leg up. The idea is to squeeze the glute. Yeah. And then so don't overly lift ati mpaka una twist. Hapana.
Unainua tu kidogo tu.
It's a small lift that targets squeezing of the glute, and then you want to feel that your pelvic area, your pelvic bone is on the floor. And then you squeeze up and down. Of course, ukigrow more, you can be able to do both of them. Yeah. The other thing you can do is you can leave your legs straight and your head down. You lift one leg after the other. The idea is very much the same. Kama ungekuwa umekunja mguu ama ukiwa umeweka ikiwa straight. This is very good if you have sciatica pain. Ushaishikwa na sciatica pain?
I think nishaishi kwa kitambo back nakajua manze kana nini hivyo chini.
Kale ka pain kanapitianga kwa rasa katikati, and then Yes. If you have sciatica pain and you struggle with it, you should try this. If you do this very often, Itaisha.
Itaisha kabisa.
Na usiseme mimi ni mchawi, lakini itaisha. Yeah. So up and down, you want to ensure your pelvis area is tightly down or firmly down or at least down and controlled. Yeah, so that haisongi, kiuno haisongi side to side. You lift side to side, and then from there you can spread your arms again and twist side to side.
nice.
Unaona? Na hii lazima, si lazima pia ati ufanye miguu ikiwa straight.
Oh, unaweza kunja kiasi.
Unaweza kunja. Unaweza amua hiyo ni ya Trizah roho zake, ufanye yako.
Provided una feel like hiyo effect like vile inafaa.
Now the beauty of this prone twist though, is that, ama some people call it scorpion. The beauty of this is that it's also a hip movement. This opens the hip. And that opens the hip. Unaona? Inakupatia the flexibility that you need on your lower back. Yeah. If you're a nursing mom, you have back pains, you can't lie on your stomach because of course CS.
Yeah, uko na CS, umefanyiwa CS.
Exactly. But you can go on your fours. One of the things you can do is obviously brace your core. Ensure mgongo yako haiko hivi.
Haiko tucked.
Eh? Usituck in because hatutaki ku arc. You want to have as neutral as you can without tucking in, without dropping your waist. And then you want to keep your core engaged. So from there, kitu unaweza fanya ni tuck in your toes, you lift up and down. Very gently. Breathing in and out. Breathe in, out. That is one. The other one that you can do is what people do for growing tushy.
Yeah. The ladies, I see it all the time, man.
This should not be for ladies only. It should not be for ladies only.
But ladies are obsessed with this movement and the hip thrust. Yeah?
Hip thrusts are good for all of us.
Yeah, very true. Actually, the funny thing ni ati most guys hawafanyangi hip thrust.
Wanafikiria ati hip thrust ni ya madem.
Za madem.
Yeah, manze. Na vile manze glutes zako zikiwa strong, hata lift zako zina improve sana.
Ah, they don't know. They don't know. Tunaweza wapea siri leo.
Eh, manze, hip thrust they are very, na bado vile tu tumesema mpaka hiyo sekta ingine ya badminton mambo yako inakuwa best kabisa.
Wafanye hip thrust, yeah? Ah, inakuwa fiti mbaya. So anyway, donkey kicks. So the idea is to straighten your legs out and you want to squeeze your glute rather than hii. Unaona watu wakifanya hivi.
Ah, yeah.
So this is not how you do a donkey kick. You want to kick your leg straight out so that kuna hiyo squeeze of the glute na mgongo hai overextend, hai sink chini. So you can do glute kicks or donkey kicks as they are called, or you can do fire hydrants.
Yeah. Hiyo ina open pia hips, yeah?
This opens the hips so very much and the back as well. Or you can do 2-point box. This is 2 point box.
Nice, Nice.
Na 2-point box inakuanga poa even for alignment because una cross body.
jua na pia ina work pia core.
It works the core, it works on the back, on the alignment and everything else. Yeah?
Yeah.
And then ukikasirika sana ikuwe ni mbaya, huwezi enda chini, huwezi fanya nini, lakini unaweza piga magoti.
Kweli.
Bado utafanya hizi vitu tu. So you spread your arms, you bring your arms to the front and then you twist. If you choose to do this, hautaki kusongesha hip. So you keep your hip stationary. So your core is braced. You just open as far as you can go and then back. Pole pole utajipata umeenda all the way. You can do on both the sides. And there you are.
Manze, hizo movement I hope manze mmelearn. Manze, hizi ni vitu watu wanalipia do mob sana manze, but na appreciate sana Trizah. Yeah, na pia vile mmesikia Trizah unaweza mpata AV Fitness, but pia ako online.
Karibu sana.
Yeah, so unaweza reach out to her kama uko na any problem, kama uko na any back pain, any problem, uko na knee pain, like uko na tu discomfort mahali kitu inakusumbua, reach out to this lady manze, atakusaidia. Hizo ni zile basics zenye nimeona ni poa at least a demonstrate for mtu anaweza kuwa home na labda financially unajua pia uchumi saa hii mambo ni noma, so lakini mtu anahitaji help, yeah, because of course tunasema we are doing this for passion in as much as tunahitaji hiyo do, but at least kwanza tujaribu kusaidia.
Imekataa.
But if you can afford pia una support pia job ya mtu, yeah? So of course hizo one on one sessions zinakuanga much better if you can afford it, cause unaweza track, yeah? Anaweza track mahali shida iko na anaweza kuguide, at least unapata hiyo shida ukisha deal nayo haikui recurring, ya isijirudie tena. So manze Trizah tena na appreciate sana manze, big up sana manze, kazi amazing sana.
Big up. Thank you, thank you.
Yeah, so next wacha Trizah ata stretch boys wangu hapa kidogo tu, ndio uone pia kama uko na training partner vile unaweza mstretch kidogo after workout, ndio tuache kufanya hizo vitu funny funny zenye tunafanya kwa gym manze, hizo za magym bro.
Asante.
Unapata wewe ni trainer, uko na client pale, unamwambia breathe in, breathe out, fanya hivi, fanya hivi, 1 minute manze, client anashangaa, hii ni program kwani inakwanga the same gym zote?
Breathe out.
Hata ajui manze mna train. Jo ni vile tu hataki kukuuliza juu anaona wewe ndo pro, lakini anashangaa tumetrain shoulder na tuna stretch mguu.
Hataki kukuaibisha, hataki kukuchomea.
Yani stretching zote ni the same irrespective of umetrain wapi.
Hataki kukuchomea.
Hii lazima ikue hapa hivi, lazima upige hii, lazima ushike hapa hivi. Sasa
Lakini unajua the favorite category of my trainers. Manze nawapenda, sisi tunawatoanisha, lakini my favorite category of trainers. My services are 1 2 3 1 2 3 1 2 3. But stretch yourself.
Kweli. Wanamwambia manze client ajistretch.
You stretch. Lakini hauniambii nitajistretch aje.
Kweli.
So bado ni kama tu umenipeleka kwa desert.
Yani manze, yani I feel ni vitu zenye tunafaa kuchange pia.
Ni important.
Ni vitu zenye tunafaa cause zinapelekana, like training na stretching ni kitu.
Ni important, yeah. Zinapelekana. Zinapelekana. What I would say is some of these things, besides all these things I've done, I've also earned a certification in stretch. So I'm a stretch therapist.
Ah, nice.
So kuna some of these things huwezi tu fanyia mtu na ufai kuachia mtu akufanyie.
Oh.
Naonanga watu wakipenda kukrakia na migongo sana. Hizo ni vitu za chiropractor ama mtu mwenye ako experienced in that area.
So hata hii kitu yenye tunafanyanga tunafinyana hivi after back, unafinya msee mgongo.
Unless uko experienced and you actually know what you're looking for.
Like kuna mahali kuna kitu unaweza fanya, ama tuseme msee ako na injury or something, kuna kitu unaweza fanya ikupeleke side mbaya.
Kuna formula. Unaweza pata labda alikuwa amelift vibaya, disc imetoka kidogo, alafu wewe umeenda umeiongeza.
Ama msee amekuwa kwa accident alafu umekaa umemfinya manze na you don't know what you're doing.
Ama exactly. So ni vizuri kuwa careful. Kama unataka ku pursue in this area, there are so many other courses you can take. Please take them. Na ni vizuri ukisaidia clients wako ku stretch. So if you don't want To be the one to do it, because of course you might not feel confident enough. Ni vizuri ukishare nao information of how to do it by themselves. Unaweza waambia ume train hamstring leo, ume train quads leo. Some of the things you can do for quads are this and this and this and this. Wacha ajifanyie yeye mwenyewe.
Una emphasize yani the importance of training. Unampatia guidelines mahali anaweza pata help, then unaacha mtu ajifanyie.
Unakumbuka nikwambia coach wangu hakuwahi to stretch?
Very true.
Na hakuwa na stretch watu.
But Alikuwa na emphasize.
Lakini alikuwa na emphasize you have to stretch.
Anakuletea mpaka hizo nini, anakuonyesha.
Ukimwambia, "Jeff, me I can't stretch, I don't know how to stretch," anahakikisha ameprint images, amekuletea images. This is for stretching this, this is for stretching that. So unakuwa na ile independence na unakuwa na knowledge, unajua ni nini unaweza fanya. So if you're a trainer and you feel like you can't do it for one reason or the other, experience, blah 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 blah, that's fine, but mpatie umsee knowledge, ajue the importance of doing it. It's important.
Manze, big up sana Trizah. Manze wase, I hope mmecheki vile nimewambia. Follow manze Trizah hapa hivi social media handles zote. Reach out to her, mwambie vile anaweza kusaidia. Manze, so until next time, pamoja. Cheers.